Kabla ya digital kuja, wasanii walikuwa wanaachia album dunia nzima, kwa sababu ulikuwa huwezi kutembeza CD moja kuwauzia watu single kwenye CD moja, maana mfumo ulikuwa ni wa kuuza kanda na CD.
Yeah. Kanda na CD.
Kanda ilikuwa ina A, B na B, yani ngoma zile kanda za kugeuza. Kuna ngoma ziko upande wa huku, unaigeuza kanda unasikiza ngoma.
Upande wa pili.
Kwa hiyo ilikuwa lazima msanii aachie nini? Album, ndio product ile.
Album. Na yani kama mtu akiingia studio lazima utoe album kwa sababu ile kanda yani lazima urekodi ngoma zikamilike kwenye ile kanda moja.
Utoe album. Kwa sababu huwezi kuniuzia mimi kanda moja au CD moja.
Yani CD ambayo ina ngoma moja.
Na ukienda kuipiga hiyo ngoma kwenye radio moja, mimi inanilipa vipi?
Vipi?
Haiwezi kunilipa kwa sababu radio mimi hainilipi kuplay wimbo wangu, unaelewa?
Okay.
Ilivyoanza kuja transformation ya kutoka analog kuja digital, zikatokea platform ambazo zinakupa access ya wewe kuachia single track.
Digital ya.
Na obvious ni YouTube.
Single tracks ya. YouTube.